Chunga miaka 7 akiona tu Lea anapita, Rachel anapita. Hii inatufundisha nini? Vijana tuko na nafasi ya kuangalia wasichana tu bila kuguza, mpaka siku yenye Mungu atatusaidia kuoa na utakatifu. Lakini siku hizi pasta rafiki yangu anaripoti, ah, enyewe fulani alioa. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alikaa 7 years na anaona Rachel usiku na mchana, anauma kidole. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuguza. Baada ya miaka 7 huyu huyu Labani akamwambia nitakuletea jioni. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua vile kulienda, badala ya Rachel akaletewa nani? Na Lea alikuwa anakaa, mimi sijui kama naweza kufanya macho hivyo, akiwa anakuangalia ni kama anaangalia huku juu. Akauliza, kwani tulilala na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mlibadilishiwa. Amen. Diversion inabadilisha. Haleluya. Badala ya Rachel akapewa Lea. Na Lea alikuwa anakaa ameboeka, lakini macho ya nani? Ya Rachel inameremeta kama girofu. Bwana Yesu asifiwe. Enyewe hata staili wako nayo, kila kitu alikuwa sawa na ni mchanga. Mungu akapenda Lea akachukia Rachel. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa vile aliamka asubuhi aliuliza. Hiyo maandiko utaenda kusoma chapter 29 na 30 na 31 iko hapo hapo ndio nahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Akabadilishwa. Vile aliamka akauliza, kwani tulilala na nani? He, Labani akamwambia huku kwetu, kikwetu haikuendaki hivyo. Yule mkubwa lazima aolewe kwanza. Na hii inakwambia nini? Vile tuliongea habari ya firstborn, kama uko na mkijana mkubwa na msichana mkubwa na hana ndoa na kuna kengine namba 5 kaoe katateswa. Huyu wa kwanza asimame kwa ndoa, huyu wa kwanza afanye biashara tuone. Firstborn akifanikiwa, lastborn atafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata Labani anajua hivyo. Hivi akamwambia huwezi chukua Rachel, kitambo Lea aolewe. Sasa ikabidi akuwe na debe ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Akawa wabibi wawili. Hiyo ni instance ya kwanza. Roho ya Labani ikamshusha mara ya kwanza. Maandiko inasema, acha tuende kwa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kubadilishiwa. Menyerera gũcenjanĩria irathimo ta Jakubu rĩrĩa teire kwa Labani, Labani ndogo ngoro. Ati alimpea nani? Alimpea Lea. Sasa hiyo sasa nataka kufungua macho uone unaweza badilishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na that verse what? Bwana Yesu asifiwe. Haya, sikia hapa nikwambie. Nilikwambia diversion inaingianga kwa sababu ya adultery. Tuko Genesis chapter 30 verse 27. Lakini Labani akamwambia, ikiwa nimepata kibali machoni pako, tafadhali ukae. Nimegundua kwa njia ya uaguzi kwamba Bwana amebariki kwa sababu amenibariki sababu yako. Akaongea.